Joto ardhi ni nishati jadidifu kwa maana renewable, na nishati ambayo ni endelevu kwa maana ya sustainable. Ni nishati ambayo inatokana pia na hizo activities za kivolkano chini, ambapo tunachoenda kuvuna sisi tunaenda kuvuna mvuke au maji ya moto. Sasa hayo maji ya moto tukishavuna tunapeleka kwenye mtambo wa kuzalishia kwa maana ya turbine. Na tunachofanya, kwa nini tunachukua maji ya moto? Maji ya moto ni sayansi ya kawaida ambayo ni ukiwa na moto, maji ambayo yana joto kali, pia unakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo tunachukua ile maji ya moto, tunachukua pressure ambayo ile pressure tunaipeleka kwenye mtambo, inasukuma kwa kasi ile hiyo nani inaweza kuzalisha umeme. Kwa Tanzania tuna maeneo zaidi ya 52 yenye dalili za joto ardhi ambapo yana uwezo wa kuzalisha hadi megawati 5,000 za umeme.
Ni muhimu sana kwamba kwenye gridi ya taifa uwe na mchanganyiko stahiki, wanaita energy mix kwa kitaalamu, ili chanzo kimoja kikileta shida, kwa mfano mvua zikigoma, basi uwe na umeme kwa chanzo kingine. Sasa tunategemea 2025 tutakuwa tumesha zalisha. Target yetu ni megawati 200 kwa kuanzia mpaka 2025. Lakini tunaamini kabisa tunao uwezo wa kuzalisha nyingi zaidi.